I feel very very good. Kiukweli najisikia vizuri sana kwa sababu kwanza kabisa hii ni tuzo yangu ya kwanza kwenye maisha. Yani sijawahi kupata tuzo. Hii ndio tuzo yangu ya kwanza. Kiukweli najisikia vizuri sana na niseme nawashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameiumba mbingu na nchi. Lakini katika kipindi hiki ambacho mama yetu Mama Samia yuko madarakani nimepata nafasi ya kupata tuzo. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru pia mashabiki ambao wameniwezesha leo kupata ile tuzo ambayo nimepata kwa kweli.
Okay, vipengele vinne. Ulikuwa unatarajia kupata tuzo kwenye kipengele gani?
Of course, mimi nilikuwa nimejipanga katika vipengele vyote vinne.
For sure.
Kwa hiyo yeah. Na ambacho naweza kusema nashukuru sana sana mashabiki zangu, kile walichokifanya kimetoa matunda. Sio kila jiwe ambalo utarusha utapata. Then nashukuru sana kwa hii nomination ambayo nilipata, lakini pia tuzo ambayo nimeipata. Mimi huwa sipendi tu kuweka wazi mahusiano yangu. Mimi nafikiri siku nikiweka wazi mahusiano yangu watu watakuwa very surprised.
Sure.
Lakini ukweli ni kwamba watu hawajazoea kuona msanii wa kike akuwa karibu sana na tuseme mwanaume, No, sio producer tu peke yake, hata manager.
Producer, manager.
Watu wanakuwa na ile hope like hawa watakuwa kuna kitu kinaendelea, lakini sisi ni watu ambao tunafanya kazi, tunapenda yani tunafikiria kazi. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu ambaye una malengo ya kwenda mbali then kuleta vitu vya mahusiano katikati, kwa sababu hiyo naheshimu sana muziki wangu by the way. Yeah. Iko hivi, tuseme kila mtu anachagua namna ya kuishi kwenye industry. Mimi nimeamua kufanya private mahusiano yangu, na hiyo nafikiri ndio sababu ambayo inachanganya watu wengi sana, yani inawafanya, I mean, wanakuwa na ile sintofahamu like huyu kwa sababu hajatuambia mpenzi wake ni nani. Kwa sisi tunaenda moja kwa moja kwenye kunini conclusion ya kwamba huyu mtu ambaye anakuwa naye karibu basi ndo mtu ambaye wako naye kwenye mahusiano, lakini kweli ni kwamba tunafanya kazi, tuna chemistry kubwa sana, yani hivyo. Naanza kufanya mazoezi kwa nikiamka asubuhi nafanya naingia gym, nikitoka gym nina ratiba saa 4 mazoezi ya kuimba. Nikitoka hapo sasa vitu vingine, mimi napenda kupika sana. Ninapenda kukaranga chapati, wali, pilau. Sikwambii chapati ili mradi chapati. Umeona nimeshakula chapati. Na mara nyingi unakutana na chapati ngumu, yani ambayo ikikaa kufika jioni imekuwa ngumu, imekuwa kama kaukau. Sasa mimi nakupikia chapati ambayo itakaa asubuhi mpaka jioni. Hizi kucha watu hawaelewi. Mimi napokuwa kazini naweka kucha, lakini mimi si mpenzi wa kucha kabisa.
Oh.
Lakini kwa sababu napokuwa kazini napenda huu ni urembo, siwezi kuacha kuweka, napenda sana kuonekana nikiwa hivi. Lakini haina maana kwamba siku nzima tashinda nikiwa hivi. Tena yani kwa wale ambao wananikutaga mfano hata studio wananiona ndo huyu kweli naye mikono yake hapendi, sipendi. Sipendi. Yani nikitoka mfano kwenye kazi natoa, naendelea na maisha. Napenda sana kuwa huru, yani hivyo. Umaskini. Yani umaskini ndio ambacho nakihofia. Yani sitaki kufa maskini.
Oh.
Yeah.
Okay.
Sasa mimi ni mtu ambaye nimehangaika sana hapo nyuma. Nimehangaika sana, chumvi na ugali ilikuwa ni vitu vya kawaida sana kwangu. Kwa hiyo yani sitamani watoto wangu waje kuishia huko, japo mara nyingi sisi wazazi ambao tunapambana watoto wetu wasije kuishi ambavyo sisi tumeishi, mara nyingi huwa tunawaharibu watoto, lakini mimi najitahidi, najaribu kwamba Mwenyezi Mungu anijalie niwe na maarifa ya kuwalea watoto wangu, hata kama tuna raha waelewe kuna shida.